Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Winnie na niko hapa kanisani, nilikuwa media team but nilipopata kazi nikaacha kuja kanisa.
Yes. Unanyimwa ruhusa Sunday ama nini ili happen ukaacha kuja church
Ilikuwa nakuja mara moja moja.
alafu ukawacha? Kazini unapewa ruhusa ya kwenda church but kuna spirit inakwambia usiende church. Sometime uende, sometime usiende.
Sikuja.
Na kuomba maybe unaomba?
Niliacha.
Uliacha hata kuomba. Unalala bila kuomba, unaamka bila kuomba, unakula bila kuomba, unakunywa chai bila kuomba.
Kila siku.
Leo unaachiliwa.
Amen.
Sema leo anaachiliwa.
Leo naachiliwa.
Semeni leo anaachiliwa. Wewe ni mtoto wangapi kwa mama na dad?
Wa kwanza.
Eh? Wewe ni first born, mko ngapi?
Watatu.
Ndio maana vita vyako ni vikali. First born huwa ni master key wa familia. Kuna watu wanafanikiwaga kwa sababu ya machozi ya first born, na kuna watu wanaisha kimaisha kwa kudharau first born. First born wengine hata walikosa kusoma, second born, third born wakasoma zaidi kuliko wao, lakini Mungu huwa anawabariki hivyo hivyo kwa njia zake.
Amen.
Vita vya first born huwa ni vikali kuliko second born, kuliko last born, kuliko third born na fourth born. Kwa hiyo ni spirit, kwa sababu wewe ndio nyota ya familia. Ukifaulu utasaidia wenzako pia. Ukisimama kwenye wokovu bado utasaidia wenzako kumpenda Mungu. Ukipenda church utasaidia wenzako. Ukijituma kwa Mungu utasaidia wenzako. Nenda kafanya research first born vile ulidharauliwa, lakini leo unafunguliwa katika jina la Yesu. Unarudi kwa media team tena na leo nataka upokee maombi kama mashini. Uombe kama ukilala unaotaga nini?
Maisha.
Ukilala unaotaga ndoto gani?
Huwa nafanya tu,
Unaotaka ukilisha, ukipigana, ukiogelea,
huwa nanyongwa.
unanyongwa. Alafu
Naamka alafu nikirudi kama kitambo ifike saa 9 usiku anarudi tena ananinyonga.
kitambo hivi
Saa 9 usiku ananyonga tena.
anakuja saa 9 tena anakunyonga tena. Huwa ni mwanamke ama ni mwanaume?
Mara ya mwisho niliona rasta.
Mwanaume rasta.
Hizi braids za wanawake.
Okay. Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Alafu una hasira sana. Naongea na wewe. Una hasira sana. Ukikasirika kuna sauti inakwambia ama upotee, ama ujitoe uhai, ama ufanye tu kitu. Unasikia tu ufanye nini wakati umekasirika sana?
Mara ya mwisho nilisikia hasira, nilikuwa na mtoto mdogo. Nilisikia kumdunga kisu.
Ulisikia kumuua, uue mtoto. Ndio maana anakuambia ukikasirika unasikia kufanya kitendo. Roho Mtakatifu ananiambia ukikasirika unasikia kufanya kitendo fulani, aidha ujiue. Sasa unaona unasikia kuua mtoto. Alafu ukimuua umtupe ama umwache,
Nikimbie.
ukimbie uende upotee. Tumpe Roho Mtakatifu makofi. Hebu ona mtoto kama huyu, msichana huyu anasikia kuua mtoto. Unajuaje deliverance yake inapita mpaka kwenu? Kuna watu nyumbani kwenu wanafunguliwa. Ujiposition wewe kwa huyu msichana na watoto wako. Vile anawaza kuua mtoto ni wako, anawaza kuua mtoto wake. Ni vile brother yako anaweza waza kuua mke wake ama mtoto wake, na wewe utoke uwekwe hivyo. Alafu usikie hiyo kitu. Ukitoka leo, nataka uende uite watu kama hawa kwa revival. Awabariki sana wale mmesimama na revival. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Tuseme amina kwa kujikaza hata kama hutaki. Hata kama hutaki, jikaze tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Yesu alisafiri zaidi ya maili 10 kwa ajili ya mtu mmoja, zaidi ya maili 10 kwa ajili ya mtu mmoja Yesu alisafiri. Kwa huu mkutano Mungu amefungua watu zaidi ya mmoja. Hakuna mauti kwake.
Amina.
Semeni hakuna kifo.
Hakuna kifo.
Tunaregesha kifo pale kinatoka. Inua mikono juu. Tumeishika roho ya mauti na ituma irudi kule inatoka. Roho ya mauaji. Roho ya mauti. Haraka, haraka. Haraka wewe. Chukua haraka. Chukua jeneza. Chukua 1, 2, 3. Enda.
Fire! Enda. Roho ya matanga enda. Matanga na kutuma, regea kule unatoka. Enda. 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 Enda hivyo hivyo. Enda. Go down, go down, go down, go down, go down. Go down. Go down. Go down. Go down. Enda roho ya matanga. Kufa na uende. Kufa na uende. Fire! Tumeni moto hapa. Tumeni fire. Tumeni fire. Tumeni fire. Tumeni fire. Tumeni fire. Tumeni fire. Tumeni kwa sauti. Tuma hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Nimekung'oa roho ya mauti katika jina la Yesu. Huyo mwanaume, huyo mwanamke anayemuonaga kwa ndoto, tumekuondoa leo katika jina la Bwana. Nimetangaza huyu my sister afunguliwe leo. Nimetangaza kwamba ukombolewe leo. Tumeng'oa kila madhabahu ya mauti. Roho inayokutuma kuwa mtoto tunairegesha mahali inatokea. Enda kule unatoka. Fire! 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 Katika jina la Yesu Kristo. Toa haraka, toa. Tapika, tapika. Geuza hivi, angalia kamera. Tapika, mwaga chini. Usimpeleke atapike hapo. Hapo. Tapika, toa, toa haraka. Mwaga chini, mwaga. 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 Tapika, achilia mikono, achilia mikono, ajisupport. Tapika. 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 Fire kwa tumbo. Tuma moto kwa tumbo. Tuma moto kwa tumbo. Fire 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 kwa tumbo. Usimshike mikono. Tapika, toa haraka. Toa haraka. Mama mmoja atege hapa hivi. Hapa mbele. Yasisonge. Tapika. Tapika. Toa haraka. Power. Mwaga chini kila takataka zote. Toa vyakula navyolisha kwa ndoto. Okay. Ungepangusa ile kwanza. Vaa gloves, vaa gloves kama zipo. Vaa gloves kwanza. Usipanguse na mikono kama una gloves. Unless pengine zimesahauliwa kidogo. Nimenena kama mtumishi wa Mungu na kufungua leo katika jina la Bwana. Nafungua mtoto wako, nafungua ndugu zako wadogo, nafungua mpaka na wazazi. Tumeharibu kila madhabahu za kuzimu. Toka! Toka! Toka haraka. Fire! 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 Katika jina la Yesu. Toa kwa tumbo. Toa haraka. Yes. Okay, kama zipo tuendelee tu. Yeah. Nimenena kuanzia leo, nimekuregesha kwa media team. Uombe kama generator ya Honda. Tunatangaza ya kwamba uombe kama generator ya Honda. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea speed anointing ya maombi. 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 Pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uwe free. Amka chini.